Najua naitwa Adhiambo. Ilikuwa lazima utangazie hata watu wa Kisii. Habari zenyu? Hey, hebu angalieni mguu yangu. Najua mvua inanyesha Kenya yote, lakini ogopa matope ya Kisii. Haki hii matope yote, si unaweza shtuka umeteleza ukaingia kwa ndoa ya mtu. Alafu ladies, haki si mumeng'ara. Mtu akiwaangalia anaweza fikiria mna import nguo Dubai. Lakini si hata nyinyi mnajua zimetoka daraja mbili. Lakini kawaida ya wanaume lazima wachome tu bet. Mtu ameshona suti ya 10,000 na ameshindwa kununua socks ya 50. Haki wanaume. But then Kisii is the only county nimekuja nikapata kuna wanaume wachache sana wako na kitambi. Jipigieni makofi. Unajua kitambi tuna estimate na pesa ama ni aje? Ndio maana hata tukielect MCAs na wabunge tunachagua mtu wako na kitambi juu tunajua hawezi kula pesa ya county. Ama ni aje? Nairobi unapata mwanaume ako na kitambi na anauza switi. Wanaume, kama unajua uko na kitambi, tafadhali tafuta pesa. We are tired of supporting the wrong people. But then mmekuwa mkitusupport, it is time sisi pia turudishe mkono ama ni aje? Matiang'i for president. Lakini of course baba akishatoka. Kama Matiang'i alikuwa cabinet secretary na vitu alifanya. First of all, results za KCPE zilikuja in less than 1 month. Matiang'i amebadilisha mpaka uniform ya polisi. Ameweka mpaka basi ya shule. Mnakumbuka vile tulirauka kuendea huduma namba? Haki si wa Kenya tunaogopa Matiang'i. Na sasa akikuwa president alafu picha yake iwekwa kwa pesa mpya, hakuna mtu atakula hongo. Alafu you all know how costly it is to invigilate exams, si ndio? Si wanachukua tu picha ya Matiang'i wanaweka kwa exam room. Nani anaweza iba mtihani kama Matiang'i anamwangalia? But then unajua nawaangalia na imagine, do you really know how important you are in Kenya? Are you aware? First of all, food security. Unajua Kisii peke yake inaweza lisha Kenya mzima, si ndio? Alafu second, national security. Unajua usalama ya Wakenya wote iko kwa mikono yenyu, Matiang'i. Alafu hata mkiamua ati election ya 2022 ni kesho, si tutaenda Maraga. Imagine mmebarikiwa hivyo yote na bado mko humble. Na ingekuwa Mjaluo ama ndio maana hatujawahi pata kiti. Haki Mungu wewe. But then kusema tu ukweli ladies, I know kuna klabu huku Kisii yenye iko na babouncer. Hakuna kitu mzuri kama kudate bouncer. Unaweza chokoza hata polisi. Alafu unajua in life ladies, if you are asked between mwanaume ako na dread na mwenye ako na kipara, who would you choose? Dread. Mimi afadhali mwanaume ako na kipara, at least vitu zake ni zake. Mwanaume wa dread mtashinda mnang'ang'ania kila kitu kwa nyumba. Unaenda kuoga kumbe ako na shower cap yako. Umeenda salon umeamua upige story za ndoa yako, kumbe ako kwa dryer anafanyiwa setting. But then kuna tabia zingine za wanaume mnafaa mkome. Wanaume wa Kisii tafadhali wacheni hasira. Unajua ukikosea mwanaume Mjaluo atakufanyia kitu kubwa kushinda makosa. Anaweza amua kupeleke Dubai ya kuspoil na watoto. Lakini Mkisii mnakosana na yeye alafu jioni anakuletea miwa. Sasa Unajiuliza, hii miwa ni yangu ya kukula ama atanichapa nayo? Habari zenyu? Vile nimekuja Mombasa ndio nimerealize kwa nini mamangu alishinda akisema babangu ako na utoto. Yaani ile pesa yote alikuwa anaharibu kupanda ndege, akuje Mombasa ndio aende beach kucheza na mchanga. Na ameacha mchanga nyumbani. Lakini kusema ukweli, Mombasa ladies, you are beautiful. Mimi nashindwa hata ni wa describe aje, ebu. Shape ya zebra, nywele ya farasi, mwendo wa aste kama kobe na maringo ya tausi. Yaani tukiwaangalia tunaona mbuga la wanyama. Alafu bado wanaume wana complain ati mademu wa Mombasa wanapenda wazungu. Si wazungu wanakujanga Kenya kuona wanyama? Haina shida, si tuna promote tourism. Lakini ladies, kuna wengine wetu tunaharibu tourism. Tunatumia wazungu vibaya. Haki mtu ataspend aje 100,000 on you alafu unafika date kama unanuka moshi ya tuktuk. Lakini serikali si ili promise itabadilisha maisha ya vijana. Lakini so far the only thing imebadilisha ni pesa. Imagine pesa ya kitambo ilikuwa size kubwa na hatukuiona. Ya hizi ndogo tutazionea wapi? Alafu I don't know about Mombasa, lakini pesa mpya imeleta shida Nairobi. Last week nilikuwa church ati mtu ametoa sadaka ya 50 bob. Juu ni pesa mpya, pastor alisimamisha church service ati wanakwaya waguze. Jirani yangu analala njaa juu ako na pesa mpya, anaogopa akitumia atarudishiwa change mzee. Lakini Wakenya, but as you all know, sisi wasichana tunapenda attention kuliko hata watoto. But nimenotice kuna kitu wanaume wamekuwa wakichukua attention yao yenye sasa hawakuwa attentive to us. Story ya kubet. Wanaume wa Mombasa wanabet. Inatu affect sisi wanawake. Imagine betting imeweka wanaume wakuwa wanyama mpaka siku hizi heri mtoto achomeke lakini bet isiungue. Na hawawezi hata chukua relationship seriously. Ladies, how do you date such a man? Kama mtu anacheza na pesa kitu yenye anaona, roho yako ndiye atawacha. Alafu wanaume wanapenda kubet, utawajua na language yao. Everything to them ni kubet. Mpaka siku hizi wameanza kuturelate na ball. Ati kama msichana ana play hard to get, wanasema odds zako ziko juu. Na ukiwa umebeba, as in ukibarikiwa na mwili, ati wewe ni over 2.5. Lakini wanaume vitu zinawasumbua ni ndogo. Yaani vitu zenye tunatumia tu kukaa zinawahusu na nini na mkona zenyu? And then wanaume wanabet hawawezi hata spoil dem.
I mean, si tunapendanga kuspoiliwa. Ladies, imagine umeenda na mwanaume kwa hoteli. Unashangaa amerelax anaangalia tu simu. Umuulize, babe, kwa nini hauitishi chakula? Ati ngoja iive. Unadhani ni chakula, kumbe anangoja beti iive. Si huyo ni mwanaume atakuweka na soda ndogo, anataka uwatch nayo multibet ya games nne. Soda ndogo 6 hours, si hiyo ni kulamba chupa. And then as an African culture, sisi tumezoea mwanaume anafaa kule kitu mzito, especially usiku kabla hajalala. Lakini mwanaume ana bet anaweza spend a whole season ana watch ball lakini asi watch diet. So imagine mtu anakula viazi karai ama chips na analala. Ngoja, chips si ni viazi na viazi si ni waru. Sasa unataka kutuambia ati wewe ni mkazi wa Mombasa lakini minyoo zako ni za Central.